Kuaccumulate taratibu taratibu, yaani huwezi yakaanza leo ukagundua, baadaye unashangaa tu, yani umeshapata tatizo la shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Sawa. Kwa hiyo hili jambo ni muhimu sana, ni sensitive kwa sababu sisi hapa ni wazazi, tuna watoto nyumbani ambao wanatamani sana tuangalie hizi afya zetu ili tuone na wajukuu na vitukuu, si ndio? Ehe, kwa hiyo kwa maana hiyo tulichukulia kwa ukaribu sana kwa sababu ni la muhimu sana. Sawa. Kwa hiyo tukiongea masuala ya lishe tusione kama ni kwamba tunanyimana kula. Saa ingine ukimwona afisa lishe pale unaona hii soda nainywa hapa, yani afisa lishe kashaniona, si ndio? Lakini tujitahidi, yani tuwe tunakuwa na yale machaguo mazuri. Unaweza ukaja pale ofisini, tupo sasa hivi maafisa lishe wa kutosha, tutaongea vizuri, yani kwa ukaribu namna ya kufanya. Sio vitu vya kukimbia, havitishi wala siku hizi hamna yale mambo ya restriction kwamba sijui usile kitu fulani, acha kabisa. Tutaelekezana ule vyakula gani ambavyo tunasema vinakuwa yani palatable, ukiangalia unatamani kuvila. Kama ni samaki basi umtengeneze vipi, au kama ni kuku au nyama uile vipi, yani si ndio, kwa kiwango gani? Kwa hiyo tukishaelekezana kwa namna hiyo, inamaanisha wewe utakuwa umeshashinda pale kwenye kuchagua ulaji ulio bora, si ndio?